Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, naomba kwanza niihusie nafsi yangu, lakini pia nikuhusieni nafsi zenu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo ambalo ni bora kabisa isipokuwa jambo hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimehudhuria katika hadhara mbili tatu hivi, lakini naona hii ina utofauti. Hii ina utofauti, alhamdulillah. Shekhe ameanza kuzungumza kwa kutoa na kututaka tupokee hijaza. Shekhe, tumepokea hijaza. Shekhe amekwenda mbali katika kututaka kupokea hijaza, akatoa mpaka hati miliki ya kitabu ambacho yeye ndiyo mwandishi. Tumeruhusiwa kukifanyia durufu, lakini tunatakiwa tukisome halafu tukisomeshe. Yaani kwanza tukisome, lakini pili tukisomeshe. Na ni wakfu, bi maana ya kwamba hakutakuwa na gharama katika atakaye kipata au atakayefikishiwa, pasifanyike biashara kupitia kitabu hichi. Shekhe amekusudia wakfu. Ule umiliki aliokuwa nao yeye ameukabidhi kwetu sisi. Jamani, takbir! Hili ni jambo kubwa sana. Yaani umiliki wake ameuacha huru kwetu. Kwa tuna hiari ya kukidurufu kadri tunavyoweza, kuwafikishia na wengine na wengine na wengine. Ni kosa la kisheria kuchukua zaidi ya robo ya maarifa ya kitabu cha mtu bila idhini yake. Inaruhusiwa ukute library ukasome ukiache pale. Lakini shekhe amesema mnaruhusiwa kudurufu na kuwapelekea wengine na wengine na wengine. Haya ni mapenzi makubwa kwetu sisi. Shekhe, tunakushukuru na tumeipokea hiyo hijaza na tutashirikiana ndugu zangu. Ametuarifu ataleta kopi 200. Kama hazitatosha kuwafikishia ndugu zetu wa maeneo mengine, basi tuna haki hiyo hiyo ya kuzidurufu na kuwafikishia wengine zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo inshallah tufanye kazi pamoja. Wenzetu ambao Sheikh Bashir amesema ni misaafu, basi wasomeshe, na ndio nafasi yao. Sisi wengine kusoma mtihani kidogo kwa mnasaba wa wakati tu, lakini sio kwamba hatupendi kusoma. Tunapenda kusoma, kuhudhuria na tunawapenda wasomeshaji. Kwa hiyo hadi Allah atakapokuwa anajalia na sisi tutapata fursa ya kukaa kwenye madaris na kuweza kusoma. Ndugu zangu, kwa fursa hii niliyopewa niseme moja tu. Wako wazungumzaji wengi, mimi langu liwe moja tu. Yuko sahaba mmoja alienda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikahusia jambo moja tu, jambo ambalo nikilifanya basi Mwenyezi Mungu atanipenda, na jambo hilo hilo nikilifanya basi binadamu au wanadamu wenzangu wanipende kwa jambo hilo hilo moja. Wenzetu walikuwa hawapati hakika ya jambo mpaka litoke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akisema Mtume basi ameridhika na atajishikilia hilo mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa Mtume salama akamwarifu hilo jambo moja ambalo natumai liwe pia ni usia kwetu, lakini usia kwangu pia. Yaani nilisema naihusia nafsi yangu, lakini pia nazihusia nafsi zenu. Dini yetu hii ni nasaha, adinu nasuha, na nasaha kwa viongozi, nasaha kwa ambao ni wanaoongozwa, ambao ni maamuma. Kwa hiyo ni nasaha kwa kila mtu. Sasa Mtume salama akamjibu yule bwana, akamwambia, ipe nyongo dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda.
Na hali kadhalika vipe nyongo vya watu, watu watakupenda. Ipe nyongo dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda. Lakini pia vipe nyongo vya watu, Mwenyezi Mungu halikadhalika na watu wale watakupenda. Msemo huu ni mfupi sana, lakini una filosofi kubwa ndani yake. Sisi wengi tunaipenda dunia, bado hatujakubali kuachana na dunia, na ndio maana mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu yamekuwa ni madogo sana. Nusura za mambo yetu zinachelewa sana, tunapata uzito wa mambo mengi kwa sababu tu sharti hatujalifuata. Wenzetu makampuni ya simu wakiweka promotion zao wanakwambia kabisa vigezo na masharti kuzingatiwa. Mbona vigezo na masharti vya Mwenyezi Mungu hatuvizingatii? Sharti ni dogo kabisa, tunaarifiwa tuipe nyongo dunia. Sasa wafasiri watazungumza na mashehe wako hapa wataogelea, bahari zao ni ndefu, mimi siwezi, lakini nitajaribu kwa kile ambacho Allah ameniruzuku kwamba tafsiri rahisi ya kuipa nyongo dunia haina maana ukajikataa na ukasema sasa mimi nabadili mfumo wangu wa maisha, naenda kukaa tu msikitini, shughuli zangu iwe ni mimi na msikiti, msikiti na mimi, basi utakuwa umekosea tafsiri. Ama ukaamua shughuli zote za kijamii wewe usihusike nazo, ukaachana nazo kwa sababu umeambiwa uipe nyongo dunia. Jambo zuri unaloliweza usilifanye au usijinasibishe nalo, kwa sababu bwana, vitu vizuri vizuri ni mambo ya kidunia na wewe hutaki vitu vizuri vizuri, utakuwa umekosea tafsiri. Jamani, tuipe nyongo dunia bimaana ya kwamba tukiikumbuka zaidi akhera tutaisahau dunia. Lakini sisi hesabu zetu zote kila kukicha ni kukimbizana na kuongeza hichi, kuongeza kile, kupata kile na kupata kile. Hakuna hata mmoja katika mipango yake ya maisha ya kila siku anawaza pepo ya Mwenyezi Mungu atainunuaje, akhera yake anaiandaaje. Tunaandaa mashamba, tunaweka mbolea, tunaweka wasimamizi, wakati mwingine mpaka matrekta tunaleta. Tunataka mazao mazuri. Akhera yeko au akhera zetu tunaiandaaje? Tukikumbuka akhera utaipa nyongo dunia. Lakini sote hatufanyi hivyo, tumeghafilika kama wanadamu. Na tunaambiwa mwanadamu aliyekuwa timamu ni yule ambaye kwanza anasahau, lakini akikumbushwa anakumbushika, na pili anakosea, akikosolewa anakosoka. Huyu ndio mwanadamu aliyekuwa timamu. Sasa kama tumejisahau katika hili, basi maneno haya yatoshe kuwa ni ukumbusho kwamba kila mmoja katika sisi, kila mmoja aliyoko hapa na wengine ambao hawako hapa, tujitahidi katika kuipa nyongo dunia, lakini zaidi tuvipe nyongo vya watu. Tusitamani sana vya watu, tusipende vya watu. Sio mbaya kuvutiwa na kitu kizuri cha mwenzako, sio jambo baya, lakini basi usikifanye kiwe cha kwako, kwamba yeye akikose kirudi kwako. Fanya jitihada na wewe upate kitu kizuri. Man jitahada wajada au man jada wajada. Kila mwenye kujifanya jitihada basi huweza akapata, na si vinginevyo. Ukiipa nyongo dunia, basi Mwenyezi Mungu atakupenda, na ukivipa nyongo vya watu, watu watakupenda. Tukijikagua hapa tuna madeni mengi mno ya rejareja na ya jumla jumla, kila mmoja anajua, kwa sababu ya vya watu. Kwa nini ukakope wakati unaweza kujitosheleza kwa kidogo ulicho nacho? Historia inaonyesha wenzetu waliobadilisha mfumo wa dunia Katika imani wenzetu walikuwa hawalali sana usiku, wanatumia sehemu ndogo tu ya usiku kulala na sehemu kubwa wanafanya ibada. Walikuwa hawali mpaka wameshiba, mpaka wawe na njaa, na wakila basi wanakula kidogo. Haya, tujiulize sisi, tunalala masaa mangapi? Tunasimama masaa mangapi? Ulaji wetu ukoje? Utakula hapa, ukienda kwa mzako utakula, ukifika utakula. Sasa shekhe, mtihani huo. Wenzetu walikuwa hawali mpaka wamepata njaa, na wakila wanakula kidogo, na usiku, sehemu kubwa ya usiku wanaitumia kwa ibada mbalimbali, wanalala sehemu ndogo ya usiku. Hawa ndio walioweza kuibadilisha dunia hawa, na Uislamu ukatawala hawa. Ukisikia hiyo Andalus, ukisikia Spain kwamba Uislamu uliwahi kutawala karne 400 au miaka 400, sio mchezo. Hatukuwa mimi na wewe. Sasa itoshe kwa maneno haya kwamba tujitahidi ndugu zangu kuipa nyongo dunia ili tuweze kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini zaidi tuvipe nyongo vya watu ili watu waweze kutupenda. Wewe kwa kila siku umeenda kwa Sheikh Maguo umekopa, umetoka hapo umeenda kwa Sheikh Abdallah umekopa, umeenda kwa Mwalimu Suguo umekopa. Subhanallah. Sasa si mtihani huu? Ndugu zangu, katika watu ambao tumekuja pamoja yuko mwakilishi wa mbunge. Nafikiri ni vyema kwa kuwa mbunge wetu Daktari Ashatu Kijaji ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya mawasiliano aliomba kwamba tufikishe salamu zake, na alitamani hafla hii ihudhuriwe na mawaziri wengine wawili ambao bahati mbaya wamedharulika hawakuweza kufika. Tumejaribu kuchelewa chelewa Kondoa tukisubiri. Kuna mwingine alikuwa Arusha akasema angeweza kufika, lakini mpaka tunaswali lishai hajafika, basi tukalazimika kuweza kuondoka. Kwa pengine kama Allah angekuwa amejalia kheri wangekuwepo pia mawaziri kwenye hafla hii kwa umuhimu wake.
Hii ni Mtoro TV.